Live on live hapa tukiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari na tumekuja mahususi kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa Best Christian Couple msimu wa mwaka huu 2024, na pembeni yetu tuko na msemaji ambaye yeye ni kiongozi wa mchakato huu mzima wa kupata couple bora au Best Christian Couple. Atajitambulisha kwa majina yake ni nani ili watu waweze kumfahamu. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Za uzima, za siku.
Salama kabisa. Mungu mwema.
Hongereni kwa mchakato.
Asante sana.
Yes, watu ambao wanakutazama wanatamani kujua wewe ni mchungaji wa wapi, kama ni mchungaji na unachunga kanisa gani?
Mimi naitwa Oscar Kindole, mchungaji wa Free Pentecost Church of Tanzania, tawi la Kurasini. Ninachunga hapo, lakini pia niko hapa kama coordinator wa Best Christian Couples Awards.
Yes, 2024 kuna mapya gani? Kwa sababu watu wapo excited. Msimu wa mwaka jana ulipita 2023 na sasa hivi tuko kwenye 2024. Kuna nini kimeongezeka kwenye mchakato huu?
2024 ni ya ajabu sana. Kwenye Best Christian Couples tumeongeza mambo mawili ambayo hayakuwepo kwa miaka yote. Kwanza, tunawapeleka wanandoa Zanzibar kwa mtoko wa faraga unaitwa Couples Retreat Tour to Zanzibar. Tunakwenda Agosti 8 na 9 kwa shilingi 400,000 tu. Wanandoa tunawasafirisha, tunawapa chakula, tunawapa malazi na tour fupi fupi za pale ndani Zanzibar ndani ya siku mbili.
Kwa hiyo mwaka huu 2024 kuna special treat ya wanandoa kwenda Zanzibar.
Yes, kuna special retreat. Neno retreat maana yake ni kwamba mnajitenga. Unajua kama mnapigana vita, kuna wakati unaona hii vita hii sio, hebu tujipange. Ndio maana ya retreat. Kwa hiyo hii ni retreat ya wanandoa. Baada ya mwendo fulani tunataka kukaa mahali ili tujipange, tuendelee mbele zaidi.
Yes, na mchakato wa wanandoa kushiriki katika retreat hiyo utakuwaje? Je, kama kuna watu hapo labda Morogoro au Mtwara pembezoni mwa jiji ya Dar es Salaam, ushiriki wao na mchakato utakuwaje?
Kutoka kokote, iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania. Tuna watu by the way kutoka Arusha, tuna watu kutoka Singida na Dodoma ambao tayari wamejisajili kwenye huu mtoko. Wao kutoka kwao huko mpaka kufika Dar es Salaam, tunawaombea neema ya Mungu waweze kufika, ila sisi tutawapokea bandarini. Kuvuka na boti ni juu yetu sisi, na pamoja kuwarudisha mpaka hapa ni juu yetu sisi kwa shilingi 400,000 tu. Watu wote kutokea kokote kwa Tanzania wanakaribishwa, twende Zanzibar tarehe 8 na tarehe 9.
Yes, kwa hiyo mtu kutoka sehemu yoyote ndani na nje ya Tanzania akitaka kushiriki, kiwango cha kushiriki ni shilingi 400,000 tu.
400,000 tu, ambayo inawahusisha kuwasafirisha kutoka bandarini Dar es Salaam kwenda Zanzibar na kuwarudisha hapo bandarini ndo kiingilio chao kinapofanya kazi kwa aina hiyo, na wanakaribishwa. Tarehe zile za mwisho zilikuwa zimeshapita, lakini kwa sababu tulikuwa hatujapata nafasi ya kuja mbele ya waandishi wa habari, tumeona tuongeze walau siku 5, maana yake mpaka kufika tarehe 3 kuanzia leo watu wanatakiwa kujiandikisha. Hatutapokea watu siku ile ile ya kwenda Zanzibar, itakuwa ngumu kidogo kuratibisha, lakini kufika tarehe 3 tumeacha hii dirisha wazi kwa sababu ya watu watakaosikia katika mitandao ya kijamii na kwa njia ya vyombo vya habari, wanaweza kutaka kuungana na sisi, wanaweza kufanya hivyo mara moja.
Yes, na zoezi la upigaji kura, kama kuna kapu ambayo haitoki Tanzania au haitoki Dar es Salaam na labda watu wengine wa karibu wangependa ushiriki wao, mchakato ukoje kwa watu ambao hawako Tanzania na ambao watu wao wa karibu wangependa washiriki kwenye hiyo Best Christian Couple?
Best Christian Couples ya kutoa tuzo ni kitu kingine cha pembeni tofauti na retreat. Retreat iwe utashiriki ama hautoshiriki, unaruhusiwa kwenda as long una mke una mume wako. Tusichokiruhusu pale ni mtu kwenda peke yake, inaitwa strictly for couples, yani maana yake wanandoa wawepo wote wawili kuelekea Zanzibar. Kwenye kushiriki tuzo, mchakato huu unaanza kama ambavyo tumeeleza miaka yote. Wanapendekezwa, kama mtu ana ndoa yake anataka ipewe tuzo, anatuma tu majina yao ya wale wanandoa, kanisa wanalosali na umri wa ndoa zao. Wana miaka mingapi kwenye ndoa. Wakitutumia sisi, basi sisi tutawasiliana pamoja nao.
Kwa hiyo wale wa mwezi mwezi hawaruhusiwi.
Wa miezi mwezi twende nao Zanzibar wakipenda, twende nao Arusha wakipenda, tunawakaribisha sana.